Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya.
Yaliyo yako na alika nguvu zako mahali hapa. Asante Mtakatifu, maana unaenda kutenda. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako na furaha asubuhi ya leo? Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Inapendeza kupatikana katika nyumba ya Bwana. Amen. Heri kukaa langoni mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Heri kuwa bawabu mahali pale kwa siku moja kuliko kukaa na waovu huko nje. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri tunashukuru Mungu kwa kuwa ameweza kutupigania, tumeweza kupatikana kwa ibada. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So tunaenda kusikiza neno kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Amen. Si kwa mimi, kwa Mwenyezi Mungu. Maana kila neno ambalo linahubiriwa linatoka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So ni Mungu ambaye ananena siku ya leo. Amen. Tuko tayari kusikiza neno? Amen. Siujipigie makofi maana leo utasikiza neno. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So my text ya leo tutasoma 1 John. Hiyo ni sermon text. 1 John. 1 John 1 verse 6. Inasema, tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatufanyi iliyo kweli. 7 inasema, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, Bwana Yesu asifiwe. Tukisema tunashirikiana na Mwenyezi Mungu, inamaanisha kwamba tena tukienenda gizani twasema uongo. Bwana Yesu asifiwe. So hapa tunajifunza ya kwamba huyu Mungu ndiye nuru. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye nuru. Na anasema ya kwamba tukishirikiana na yeye inamaanisha tuko kwenye nuru. Na tukienda kwenye giza inamaanisha sisi ni waongo. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienda gizani twasema uongo, wala hatufanyi yaliyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nuru ni Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapotembea katika kweli, unapoenenda katika kweli, unatembea katika nuru. Maana huyu Mungu ndiye nuru. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia, ukilinganisha giza na mwanga, hizo vitu haziambatani, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Giza likiingia kwenye nuru, nuru inakuwa giza. Bwana Yesu asifiwe. Nuru ikiingia kwa giza inakuwa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia vile mwezi huwa inapita kwa jua. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna giza huwa inakuwa mahali pale. Kuna giza inatokea. Bwana Yesu asifiwe. So hapa tunaambiwa tukienenda katika nuru twashirikiana na Mwenyezi Mungu, maana yeye ndiye nuru. Yeye ndiye nuru wa ulimwengu.
Na tukisema tuenenda kwenye giza, tushirikiani naye. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tukisema ya kwamba twashirikiana naye, unaposema ya kwamba huyu Mungu unampenda, huyu Mungu una uhusiano na yeye, Bwana Yesu asifiwe, inamaanisha unatembea kwenye nuru. Amen. Unatembea kwenye nuru. Mpendwa, inahitaji ufanye ushirika na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fanya ushirika na Mwenyezi Mungu ili utembee kwenye nuru. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani. Bwana Yesu asifiwe. Umesema ya kwamba unampenda Mwenyezi Mungu, unatembea katika njia yake, tena inapatikana wewe ndio unaenda kwenye giza. Inamaanisha hiyo ni uongo. Haumpendi Mwenyezi Mungu unapotembea kwenye giza, kama hautembei kwenye kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena tukienda gizani twasema uongo, wala hatufanyi yaliyo kweli. Bali tukienenda nuruni, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Unapotembea katika nuru, wewe unashirikiana na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tutembee katika kweli. Theme yangu ya leo itakuwa walking in truth. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walking in truth. Walking in truth. Tembea katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tembea katika kweli. Yaani kila kitu ambacho unafanya yawe ya ukweli. Chenye unaongea iwe ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yako yaendane na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ambacho unaongea, yale ambayo unatenda pale kazini, kwenye huduma, yawe ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Walking in truth. Inamaanisha walking in truth is referring to a lifestyle of integrity, obedience and authentic faith. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumetajiwa mambo ngapi? Matatu. Walking in truth, kutembea katika kweli. Ya kwanza tumeambiwa integrity. Number one, integrity. Integrity inamaanisha kutembea kwa ukamilifu. Yale ambayo unasema yawe ya ukamilifu, yasikuwe maneno ya uongo. Kinywani mwako yanatoka mambo gani? Matamshi yako yanatoka nini? Bwana Yesu asifiwe. Integrity. Integrity. Yaani integrity, mtu ule integrity, yani ni ule mtu anatembea katika kweli, apendi uongo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu apendi uongo, apendi kudanganya, mambo yake anasema ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma definition yake hapo chini. Is referring to a lifestyle of integrity. Yaani maisha yako yawe ya utimilifu. Unatembea katika kweli siku zote. Wakati ile ambapo ulimkiri Kristo, hapo ndio ulianza safari yako ya uokovu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa kinywa ulimkiri, kwa moyo ukaamini. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio safari yako ya wokovu ilianzia. Na wakati huo safari yako ilianza hivyo, inamaanisha ukianzia hapo tembea kwa ukweli. Mambo yako yawe ya ukweli, yasiwe ya uongo uongo, yasiwe mambo ya ukora ukora. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yawe ya ukweli siku zote. Integrity, utimilifu. Ya pili tukasema obedience. Uhusiano wako na Mungu, unatii Mwenyezi Mungu.
Obedience, yani kuobey, kutii. Bwana Yesu asifiwe. Unatii maagizo ya Mwenyezi Mungu siku zote. Unafuata sheria ya Mwenyezi Mungu siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea katika njia yake. Unakuwa na ushirika na Mungu. Uhusiano wako na Mungu unakuwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano wako na Mungu unakuwa sawa sawa. Alafu ya tatu nasema authentic faith. Maana ingine it's about living daily in alignment with God word and reflecting the teaching and habit of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Your life inafaa ina reflect, maisha yako inaendana sawasawa na Kristo. Unatamani kutembea kama Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Walking in truth. Tumesema a lifestyle of walking in truth. Integrity. Tulikuwa tumesema integrity means being honest. Being honest. Being honest. Yaani unakuwa honest, unakuwa mwaminifu kwa kila jambo ambao unatenda. Bwana Yesu asifiwe. Si kukuwa tu mshirika ule wa ukora ukora. Bwana Yesu asifiwe. Maana siku hizi makanisa mengi, si hapa kwetu, makanisa mengi, Bwana Yesu asifiwe, unapata Wakristo mahali pale wengi watembei katika njia ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Being honest. Your action matches trustful and rejecting hypocrisy. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tena obedience is the act of respectfully listening to and complying rule or law of an authority. Example of people who walk in obedience. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hiyo Hebrews 11:8. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unamuona Abrahamu alimtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alimtii Mungu. Kutii Mungu ni kusikiza sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusikiza neno lake. Vile neno linasema, fuata vile hilo neno linasema. Amen. Watu ambao walitembea kwa ukweli, Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Na wako wengi. Hiyo utasoma Hebrews 11:8. Alafu tunakuja kuna mwingine hapa, Noa. Noa alitembea kwa kumtii Mungu. Alifanya yale yote ambayo Mungu alimwagiza. Bwana Yesu asifiwe. Alifanya yale yote ambayo Mungu alimwagiza. Wapendwa, yale ambayo Mungu anakuagiza fanya kwa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo Mungu anakuagiza kupitia neno lake. Fanya hilo mambo kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wapendwa wao kama Abrahamu, yeye alitii. Alitii Mwenyezi Mungu, akaenda katika ile nchi ambayo Mungu alimwagiza. Tunaona huyu Noa nayo, yeye alitii. Alitii. Akakusanya jamii yake yote na wale wanyama ambao Mungu alikuwa amemwagiza. Bwana Yesu asifiwe. Pia na tunaona Yesu, hiyo tutasoma Hebrews 5:8. Ingawa Yesu alikuwa mwana, kwa mateso yote alitii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mateso ambayo alipitia. Fungua Hebrews, Waibrania 5:8. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mateso yote ambayo yalimpata alitii. Yesu alitii.
Tunaona example ya watu ambao walitii. Tuwe kama hao watu, tutembee katika kweli, tutii neno la Mwenyezi Mungu, tutembee katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tutembee katika kweli. Mtu kama Job, Job alibaki kwa utimilifu licha ya yeye kupotesha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya yeye kupotesha kila kitu, alibaki kwa utimilifu. Wakati ambao mke wake alimwambia mkufuru Mungu ufe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alibaki kwa utimilifu. Bwana Yesu asifiwe. Alibaki kwa utimilifu, hakumtusi Mungu, maana aliona yale ambayo Mungu alimtendea. Alibaki kwa utimilifu siku zote. Mke wake alimwambia mkufuru Mungu ufe. Alimjibu aje? Alimwambia mwanamke mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Job alitembea kwa utimilifu, alitembea katika integrity. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, tamani kutembea katika utimilifu. Kinywa chako yasitoke maneno mabaya, yasitoke maneno maovu. Jaribu kutrain kinywa chako, yasitoke maneno ya masengenyo, yasitoke maneno ya matusi. Bwana Yesu asifiwe. Job alitembea katika kweli. Hata wakati marafiki wake walianza kumwingilia, wakamwambia wewe ulimkosea Mungu, yeye alisema ya kwamba hata afe atabaki na utimilifu. Bwana Yesu asifiwe. Hata afe atabaki na utimilifu. Inamaanisha alikuwa anatembea katika kweli, hakutaka kumkosea Mungu. Mpendwa, usimkosee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, usimkosee Mungu. Kumkosea Mungu ni wewe kutoka katika njia yake. Bwana Yesu asifiwe. Uende katika njia potofu, hiyo ni kumkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tufungue kitabu cha John, 2 John 1:4-6. Amen. Umefika hapo? 2 John 1:4-6.
Na huu ndio upendo, tuinende kwa kuzifuata amri zake.
Yes.
Hii ndiyo ile amri kama mlivyosikia tangu mwanzo, kwamba tuinende katika hiyo. Kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani, wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili. Huyo ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo.
2 John 1:4. Ni hapo. Inasema, nalifurahi mno kwa kuwa nimewaona baadhi ya watoto wako wanaenenda katika kweli, kama vile tulivyopokea amri kwa Baba. Na sasa mama, nakuomba, si kwamba nakuandikia amri mpya, bali ile tuliyokuwa nayo tangu mwanzo, kwamba tupendane. Bwana Yesu asifiwe. 6 inasema, na huu ndio upendo, tuenende kwa kuzifuata amri zake. Hii ndivyo ile amri kama mlivyosikia tangu mwanzo, kwamba mwenende katika hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni Apostle John. Alikuwa anamwandikia huu mama, elect lady. Bwana Yesu asifiwe. Mama mteule. Alikuwa anamwandikia. Kuna leta ambayo alikuwa anamwandikia. Na tunaelewa kazi ya apostle. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha alikuwa na huyu mama. Ukisoma hii verse, alikuwa na huyu mama, ikafika mahali yeye akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Akaondoka, na tunaelewa kazi ya apostle. Bwana Yesu asifiwe. So alikutana na wale Watoto ambao huyu mama alikuwa anawachunga, alikutana na wao, akamwandikia barua, akamwambia jinsi watoto yake wanavyoenenda katika kweli. Watoto hawa walikuwa wamefunzwa kuenenda katika njia ya Mwenyezi Mungu. Tunaona Apostle Paul akisifu hawa watoto. Inamaanisha watoto hawa tabia yao ilikuwa nzuri. Nalifurahi mno kwa kuwa nimeona baadhi ya watoto wako wanaenenda katika kweli. Yaani ana furaha kuona wale watoto ambao mama huyu aliwachiwa wanatembea katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya wao kwenda mbalimbali, licha ya wao kuenda kutafuta tafuta kazi, alikutana kutana na hao mahali pale. Ndiye akasema baadhi yao wanaenenda katika kweli. Unajua kusema baadhi yao inamaanisha hao watoto ambao walikuwa na huyu mama ni kama walikuwa wengi. Watoto hao walikuwa wengi, lakini baadhi yao hawakuwa wanatembea katika kweli. Wengine wao walikuwa wanatembea katika kweli. Ndiye anasema baadhi yao walikuwa wanatembea katika kweli. Walikuwa wanamfuata Mwenyezi Mungu. Walikuwa wanatembea kwa kumshikilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanatembea kwa kumtumikia Mungu. Ndiye anasema baadhi yao aliwapata wanaenenda katika kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona siku hizi watu wengi sana wanalalamika, huwa wanalalamika. Mtoto akiharibika wanasema, wanatangulia wanasema nani? Mama, uliza mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasema uliza mama. Maana mama mara mingi huwa ndiye anashinda na watoto. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. So unapata wale watoto wakiharibika wanasema uliza mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kama story moja, story hiyo nilisikia, sijajua kama ni ukweli. Unapata mtoto ni mwizi, mtoto anaiba. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi anatetea mtoto, mama anatetea mtoto. Mtoto kweli ameiba na amekata mtu. Ukienda kuambia mama mtoto yako ni mbaya, mama anatetea mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona huyu mama huyu mwenye tunaambiwa hapa, walilea hao watoto katika njia nzuri, njia ya kumpenda Mwenyezi Mungu. Ndiye Apostle Paul anasema, Apostle John anasema baadhi ya watoto wako wanatembea katika kweli. Watoto hawa bado wanampenda Mungu. Watoto hawa bado wanamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wajaondoka kwa kumpenda Mungu. Matendo yao ni mazuri, tabia yao ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Nalifurahi mno kwa kuwa nimewaona baadhi ya watoto wako. Baadhi ya watoto wako wanatembea katika kweli, kama vile tulivyopokea amri kwa Baba. Kuna yale amri ambayo walishapokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu, amri ya kumpenda Kristo. Wale watoto walifunzwa, wakalishika, wakalikumbatia, na bado wanatembea katika hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Wanatembea katika hiyo njia licha ya wao kutapakaa, licha ya wao kwenda kutafuta kazi mbalimbali, bado wanampenda Kristo. Sasa anampongeza huyu mama. Na tukiangalia hapa, huyu mama ni kama alikuwa kiongozi, akawachiwa ale watoto ambao si wake wengine. Bwana Yesu asifiwe. Akawalea katika njia ya Kristo. Na kuna wengine ambao walikuwa kiburi, hawakusikiza neno la Mwenyezi Mungu. Ndio wale wanasema baadhi yao wanaenenda katika, waendi katika njia iliyo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Baadhi yao wanatembea katika njia ya upotovu. Baadhi yao waongei kweli. Baadhi yao wamemwacha Mungu. Baadhi yao Wame backslide. Bwana Yesu asifiwe. Baadhi yao wamerudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena tunamuona anapongeza mzee wa Gayo. Maana Gayo alitembea katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Alitembea katika kweli. Ndio nimesema ya kwamba tangu wakati ambapo ulipata wokovu, hiyo ndio safari yako ya kuanza kutembea katika kweli. Maongezi yako yaanze kubadilika. Maongezi yako yaanze kubadilika. Matamshi yako yawe mazuri. Maneno ambayo yanatoka kinywani mwako yawe maneno mazuri. Yasikuwe maneno ya matusi, yasikuwe maneno ya masengenyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona pia huyu mama alilea hao watoto katika njia nzuri. Maana mzazi, hata wakati ambapo unalea mtoto, chenye unafanya ndio mtoto atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Chenye utafanya ndio mtoto atafanya. Huyu mtoto akipata ulikuwa unaokoka, ulikuwa umeokoka, inabidi yeye atafuata njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto huwa anaiga wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anaiga wazazi. So mzazi, tembea katika kweli. Funza mtoto wako kutembea katika kweli. Ampende Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nalifurahi mno kwa kuwa nimeona baadhi ya watoto wako wanaenenda katika kweli, kama vile tulivyopokea amri kwa Baba. Amri kutoka kwa Baba. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa fikra zako, kwa mawazo yako. Mpende huyu Mungu. Fuata njia zake. Hiyo huduma ambayo unafanya, fanya kwa kweli. Usilazimishwe. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kwa kweli. Fanya unamfanyia Mungu. Usifanye ni kama unamfanyia mwanadamu, mfanyie Mungu. Maana Mungu anataka wale watu ambao wanatembea katika kweli. Tembea katika kweli. Yale ambayo unanena. Bwana Yesu asifiwe. Yale ambayo unazungumza ni ya kweli. Pale kazini unafanya biashara ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Dumisha ukweli hata kwenye ndoa. Dumisha ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Dumisha ukweli kwenye ndoa. Ambia mke wako ukweli. Ambia mume wako ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Usifiche fiche. Amen. Maana unaweza pata mzee amebarikiwa. Mzee akishabarikiwa, ambi bibi hata kama amenunua kaploti mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Asemi. Unapata saa ile anaenda, ndio baadaye watu marafiki wanasema, na huyu mzee alikuwa amenunua kaploti mahali fulani. Na hiyo watu wa ulimwengu wanaikula hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana huku ambiana ukweli, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, ambiana ukweli kwenye ndoa, sema ukweli. So Apostle Paul anapongeza huyu mama. Anampongeza kwa sababu mama alilea watoto kwa njia nzuri. Wapendwa, inapendeza wewe kutembea katika kweli. Hata mchungaji anafurahia. Inapendeza ule ambaye anakuongoza akiona tabia yako ni nzuri. Inapendeza, yeye anafurahia. Hata mbele za Mwenyezi Mungu yeye anafurahia. 5 inasema, na sasa mama nakuomba, na sasa mama nakuomba, si kwamba nakuandikia amri mpya. Yaani anaomba huyu mama ile amri ambayo anamwandikia si mpya. Hii amri ilikuwa wakati ile. Hii amri ilikuwa Sasa namwambia mama, hii amri si mpya, bali ile tuliyokuwa nayo tangu mwanzo. Amri ilikuwa tangu mwanzo, amri ya kumpenda Mwenyezi Mungu, amri ya kushika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bali ile tuliyokuwa nayo tangu mwanzo, kwamba tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Tupendane. Anasema aje? Tupendane sisi kwa sisi. Penda mwenzako jinsi unavyojipenda. Penda huyo ndugu yako, penda huyo rafiki yako, penda huyo jirani. Hiyo ndio amri ambayo Mungu alituachia, tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Tupendane. Kama mwenzako ako na shida, kimbia mahali pale, simama na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Simama na mwenzako kwa hiyo shida. Anapitia kilio, lia na yeye pamoja, furahi na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa mama, nakuomba, si kwamba nakuandikia amri mpya, bali ile tuliyokuwa nayo tangu mwanzo, kwamba tupendane. Na huu ndio upendo, tuenende kwa kuzifuata amri zake. Hii ndiyo ile amri kama mlivyosikia tangu mwanzo, kwamba mwenende katika hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuenende katika hiyo amri, hiyo upendo ambao ulikuwa nayo, hiyo upendo ya kwanza. Kama ilikuondokea, regesha hiyo upendo. Penda mwenzako jinsi unavyojipenda. Mungu anapendezwa na hilo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutafungua Hosea 14. Inasema, ni nani aliye na hekima naye atafahamu mambo haya? Ni nani aliye na busara naye atayajua? Kwa maana njia za Bwana zimenyoka, nao wenye haki watakwenda katika njia hizo, bali wasio wataanguka ndani yake. Bali wenye haki, wale ambao wanatembea katika kweli. Wacha nirudie. Ni nani aliye na hekima naye atafahamu mambo haya? Ni nani aliye na busara naye atayajua? Kwa maana njia za Bwana zimenyoka, nao wenye haki watakwenda katika njia hizo. Njia ya Bwana imenyoka, wenye haki wataenda katika njia hiyo. Wale ambao wanatembea katika kweli wataenenda katika njia ya Bwana, bali wasio wataanguka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, tamani kutembea katika kweli. Mambo yako yawe ya kweli yote. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa moyo, moyo huwa inabeba mambo mingi. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mtu kwa moyo yeye huwa anabariki, kwa kinywa anabariki, lakini kwa moyo anawaza tofauti. Kwa kinywa anakufurahia, kwa kinywa anasema umebarikiwa, utainuliwa, lakini kwa moyo analaani. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, badilisha moyo, badilisha maongezi, badilisha maneno ambayo yanatoka kwenye kinywa. Kama ni maneno mabaya, anza kuzipeleleza, anza kujichunguza. Bwana Yesu asifiwe. Nao wenye haki watakwenda katika njia hizo, bali wasio wataanguka ndani yake. Tutafungua First King 2:4. First King 2:4.
First King 2:4. Hapa tunaona David instruction to Solomon. Bwana Yesu asifiwe. First King.
Ili Bwana ayafanye imara neno lake alilolinena kwa habari yangu, akisema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yao, wakienda mbele zangu kweli kweli, kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote, akasema, hutakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli.
Amen. Huyo ni Daudi alikuwa anaambia mwana wake Solomon. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anamwambia maneno hayo kwa sababu kuna yale mambo ambayo Mungu alimuagiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimuagiza ikiwa watoto wake watatembea katika kweli.
Kweli?
Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa watoto wake watatembea katika kweli, atamuinulia mtu katika hiyo jamii ambaye atakaa kwenye kiti cha enzi, ili Bwana afanye imara neno lake alilonena kwa habari yangu. Ili Bwana afanye imara. Huyu ni Daudi anamwambia mwana wake Solomon, ili Bwana afanye imara neno lake alilonena kwa habari yangu, kwa habari ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya Daudi akisema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yao, wakienda mbele zangu kwa kweli, kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote, akasema, hutakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio maneno ambayo Mungu alimwambia Daudi. Na Daudi pia vile aliona miaka yake imeenda zaidi, akamwambia mwana wake Solomon, akamwambia vile Mungu alivyomwambia. Bwana Yesu asifiwe. Atembee katika kweli. Atembee katika kweli. Mpendwa, asubuhi ya leo niko mahali hapa kukutangazia tembea katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anamwambia hatakosa mtu, hautakosa mtu. Wakati ambapo unatembea katika kweli, watoto wako nao wanaiga, wanatembea katika kweli, hautakosa kati yao ambaye mmoja atasimama kutetea hiyo jamii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule ambayo Mungu atamuinua, atasimama na jamii. Bwana Yesu asifiwe. Atasimama na jamii. Kama hiyo jamii ilikuwa na shida, ataokoa hiyo jamii. Atasimama katika kiti cha enzi. Yaani atakuwa na nguvu, atakuwa na mamlaka. Ili Bwana afanye imara neno lake alilonena kwa habari yangu, akisema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yao. Ikiwa watoto wako wataangalia njia yao. Wakati ambapo unachunguza njia yako, chunguza njia yako, chunguza hiyo njia. Hii njia inanipeleka mahali pabaya, inanipeleka mahali pazuri. Maana kuna njia mbaya na kuna njia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna njia mbaya na njia nzuri. Na njia nzuri hiyo ndio inakupeleka kwa uzima. Njia nzuri inakupeleka mahali ambapo inastahili. Lakini njia mbaya, ukipita katika njia mbaya kuna vitu utakutana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu utakutana nayo. Amen. Kuna vitu utakutana nayo. So wapendwa, tembea katika njia nzuri. Na njia hii ni ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Yaani unabadilisha tabia.
Mienendo, jinsi unavyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi unavyoishi, unaishi kama Mkristo, unaishi kama mtu wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ishi kama Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndio maneno ambayo Daudi anamwambia mwana wake Sulemani, kwa sababu Daudi umri wake ulikuwa umeenda. So anamwambia Sulemani, hata wale watoto ambao Sulemani atapata watembee katika kweli. Amen. Ili Bwana afanye imara neno lake alilonena kwa habari yangu. Ili Bwana afanye imara neno lake ndani mwako, tembea katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Akisema, ikiwa watoto wako wataangalia njia yao, wakienda mbele zangu kwa kweli, kwa moyo wao wote na kwa roho yote. Kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa moyo. Sema kwa moyo. Kwa moyo na kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Alisema kwa moyo. Alisema kwa moyo. Sijui alikuwa amemaanisha hapo nini. Akasema kwa moyo na roho. Inamaanisha vitu hivi ndio vinakuanga na tofauti. So akasema kwa moyo. Mpendwa, tembea kwa kweli. Akasema utakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hatakosa mtu, hatakosa mtu ambao Mungu amemuinua, hatakosa mtu wa nguvu, hatakosa mtu wa mamlaka. Tamani kutembea kwa kweli. Mungu atakuinulia mtu mahali pale, mtu ambaye ataokoa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye atasaidia jamii yako. Amen. Tutafungua Malaki, kitabu cha Malaki 2. Tumefika hapo. Inasema sheria ya kweli ilikuwa kinywani mwake, wala udhalimu haukuonekana midomoni mwake. Alikwenda pamoja nami katika amani na unyofu, na kuwageuza wengi hata wakaacha uovu. Sheria ya kweli ilikuwa kinywani mwake, wala udhalimu haukuonekana midomoni mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Kitabu gani baba utuambie?
Malaki 2:6. Sheria ya kweli ilikuwa kwa nani? Kwa huyu Yesu, kwa huyu Mwenyezi Mungu. Sheria ya kweli ilikuwa ndani mwake. Na anasema sheria ya kweli ilikuwa kinywani mwake, wala udhalimu haukuonekana midomoni mwake. Wala udhalimu. Sheria ya kweli ilikuwa kinywani wa Mwenyezi Mungu, wala udhalimu haukuonekana kinywani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Udhalimu haukuonekana, yaani mambo maovu haukuonekana kinywani mwake. Matamshi mabaya hayakuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya kweli ilikuwa kinywani mwake, wala udhalimu haukuonekana midomoni mwake. Alikwenda pamoja nami katika amani na unyofu, na kuwageuza wengi hata wakaacha uovu. Bwana Yesu asifiwe. Aligeuza wengi. Huyu Mungu alimtuma mwana wake wa pekee hapa duniani, akageuza wengi. Aligeuza wengi, wale ambao walikuwa wanatembea katika uovu, wale ambao wako wanamjua Mwenyezi Mungu, Wale ambao walikuwa wananena maovu aliwageuza. Bwana Yesu asifiwe. Tamani Mungu akugeuze asubuhi ya leo. Tamani Mungu ageuze maisha yako. Tamani Mungu ageuze mienendo yako. Tamani Mungu akugeuze. Bwana Yesu asifiwe. Tamani Mungu akugeuze. Alikwenda pamoja nami katika amani na unyofu na kuwageuza wengi hata wakaacha uovu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, huyu Mungu ako tayari kubadilisha maisha yako. Ako tayari kukuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ako tayari kugeuza walioenda katika njia ya upotovu. Ako tayari siku zote, ako tayari. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kutembea katika kweli. Tamani kutembea katika kweli. Alafu sasa inasema, kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kuhani. Wewe ni kuhani. Yafaa mambo ambayo yanatoka ndani mwako yawe ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa. Wewe ni kuhani wa Bwana. Tangia wakati ambapo uliokoka wewe ni kuhani. Uko kupresent hapa Mwenyezi Mungu. Yafaa kinywani mwako yatoke mambo mazuri. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa. Midomo ya kuhani, hiyo mdomo yafaa ihifadhi maarifa. Yafaa ihifadhi nini? Maarifa. Tena yapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, wakati ambapo unanena mambo mazuri, utakuwa unashauri watu na wanakubali maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa mshauri mzuri wa kubadilisha huyu mtu, maana kinywani mwako yatatoka maneno mabaya. Utakuwa unamshauri kwa njia nzuri, kwa njia ya kumleta kwa Kristo. Mpendwa, wewe ni kuhani wa Bwana. Kinywani mwako yatoke mambo ya hekima, yatoke mambo ya maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Usivalie mask. Bwana Yesu asifiwe. Usivalie mask, maana wale ambao wanavaa mask wale watembei katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Anavaa mask, haongei katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Anavaa mask, yaani matendo yake saa zingine yanakuwa sawa, saa zingine yanakuwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani atembei katika kweli. Mguu mmoja yuko kwa Kristo, ingine yuko kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Atembei katika kweli. Na ukitaka kujua mtu anatembea katika kweli ni wakati wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa giza, huyu mtu anatembea katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi watembei katika kweli wakati ambapo giza iko, watembei katika kweli. Lakini Mungu anakuona wewe. Si Mungu ni nuru? Mungu anakuona yale ambayo unafanya gizani, yeye anaona. Hata kwenye giza kama utembei katika kweli, mimi naweza kuona, mwenzako anaweza kuona, lakini Mungu anaona. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye ni nuru. Mpendwa, tembea katika kweli.
Hata kama umeajiriwa mbali, tembea katika kweli. Usiseme ati huku sasa wanioni, wacha nifanye mambo mabaya. Hapana, Mungu anakuona. Yeye ako mbinguni na anachungulia hapa duniani. Anaona mtu ambaye anatembea katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Anaona mtu ambaye anatembea katika kweli. Mpendwa, tamani kutembea katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona watoto wa Job. Bwana Yesu asifiwe. Watoto ya Ayubu. Watoto hao walikuwa wanaenda kujivinjari. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati walikuwa na hiyo karamu. Walikuwa na hiyo karamu. Na unajua ukiandaa sherehe lazima mahali pale kuna mambo yanafanyika. Sasa wale watoto walikuwa wanaandaa karamu. Wanaenda nyumba kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Baba yao alikuwa anawatolea sacrifice enzi zile. Na unajua enzi zile ulikuwa ukifanya dhambi wanatoa sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Wanatoa sacrifice. Sasa huyu Ayubu alikuwa anatolea watoto wake. Maana alikuwa anaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaambiwa watoto wale wako wanatembea katika njia ya ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya Ayubu kuwa na mali mingi, wale watoto walikuwa wanafanya sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa wanaenenda katika kweli. So baba yao alikuwa na wasiwasi, alikuwa anawatolea sacrifice. Na unajua enzi ile ulikuwa ukifanya dhambi, wakitoa sacrifice umesamewa. Bwana Yesu asifiwe. So mzazi alikuwa anawatolea sacrifice. So watoto wale wako wanatembea katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tutafungua hapo tuone Job 1:5. Tutaanzia 4. Nao wanaoenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao. Unasikia? Nao wanao huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Wana wa nani? Wana wa Ayubu. Walikuwa wanaenda kufanya karamu kwa kila nyumba ya kila mmoja. Nao wakamtuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tukiangalia wale watoto walikuwa ni watoto wa kupiga sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua mahali pa kupiga sherehe pale hapakosangi vinywaji, hapakosangi mambo maovu. Bwana Yesu asifiwe. Hapakosi. Na wale walikuwa watoto. Ukisonga chini nasema, basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hao wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alifanya hivyo siku zote. Maana wale watoto mambo ambayo walikuwa wanatenda si mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Yalikuwa mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, tamani kutembea katika kweli. Amen. Tamani kutembea katika kweli. Tutafungua kitabu cha Ephesians 5:6 mpaka 8. Waefeso Ephesians 5:6 inasema, mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu wajia wana wa uasi. Basi msishirikiane nao. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajalia wana wa uasi. Hasira ya Mungu huwajalia wana wa uasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa uasi, wale ambao wanatembea katika njia potovu, katika njia mbaya, hasira ya Bwana huwajalia. Bwana Yesu asifiwe. Hasira ya Bwana huwajalia. Mpendwa, usikuwe miongoni mwao. Usikuwe miongoni mwao. Usiige mifano yao. Usiige tabia yao, maana hasira ya Mungu itakujalia. Bwana Yesu asifiwe. Usiige mienendo yao. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajalia wana wa uasi. Basi msishirikiane nao. Neno la Mungu linasemaje? Msishirikiane nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usishirikiane nao wana wa uasi. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtoto wako anatembea nao wana wa uasi, wana ambao wamejaa maovu, jaribu kumuonya kama mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kumuonya kama mzazi. Amen. Jaribu kumuonya. Basi msishirikiane nao. Msishirikiane nao. Biblia imekataza msishirikiane nao. Maana utakaposhirikiana nao matendo yako yanachafuka. Utakaposhirikiana nao inamaanisha uenendi katika kweli. Kama njia yao ni maovu, yako nao watasema ni maovu. Bwana Yesu asifiwe. Maana umezungukwa na wingu kuu la mashahidi. Umezungukwa na wingu kuu la mashahidi. Yale ambayo unafanya maovu, kuna mtu mmoja pale anaona. Bwana Yesu asifiwe. Atasema, je, fulani ameokoka na anakuanga hivi? Fulani anakuanga na vitina na ameokoka. Fulani anakuanga na masengenyo na ameokoka. Fulani ni mwizi na ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Usishirikiane na wao. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza. Zamani tulikuwa giza. Zamani zile hatukuwa tunamjua Mwenyezi Mungu. Zamani zile hatukuwa tunatembea katika njia zake. Zamani zile ulikuanga mlevi. Zamani zile ulikuanga unajiuza. Bwana Yesu asifiwe. Zamani zile ilikuwa unatenda mambo maovu. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza. Zamani mlikuwa giza. Zamani tulikuwa giza. Hatukuwa tunamjua Mwenyezi Mungu. Unajua ukiwa kwenye giza hauoni. Bwana Yesu asifiwe. Fikra imejawa giza. Mawazo imejaa giza. Hata wakikuambia mambo ya Mwenyezi Mungu hautamani kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa naambia, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Enendeni kama watoto wa nini? Wa nuru. Enendeni kama watoto wa nini?
Nuru.
Sisikii mkisema na nguvu. Enendeni kama watoto wa nini? Wa nuru. Tutembee kama watoto wa nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kutembea kwenye nuru ni kushika maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Ni kushika neno la Mwenyezi Mungu.
Ni kutii huyo kiongozi ambaye anakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kushika maneno yake. Wacha nienda haraka haraka juu ya masaa. Tufungue Second King. Second King, some hapa alafu tuende kwa haraka. Tumefika hapo Second King, mwenye amefika verse 1 utasoma mpaka 3, 5, 6. Second Kings. Second Kings hapo tunamuona Hezekia alikuwa kwenye hatari. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia alikuwa kwenye hatari. Inasema siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia, akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala utapona. 2. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana, akasema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli, katika nini? Katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Hezekia alikuwa kwenye hatari. Alikuwa kwenye hatari. Alikuwa karibu afe. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua mtu akiwa kwenye hatari, mtu yani amechoka. Bwana Yesu asifiwe. Ameamua. So hapa tunaambiwa alikuwa kwenye hatari. Mungu alimtuma nabii Isaya amwambie, tengeneza mambo ya nyumba yako. Ukikataa utafanya nini? Utakufa. Tunaona hapa Hezekia akaanza kumkumbusha Mungu jinsi alivyotembea katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi alivyotembea katika kweli. Wapendwa, kuna wakati utafika kwenye hii hatari na utaanza kumkumbusha Mungu. Utaambia Mungu, mimi nilikuwa natembea katika kweli, nilikuwa naongea ukweli, nilikuwa natenda mambo yaliyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, tamani kutembea katika kweli, maana siku zinakuja utamkumbusha nini Mungu? Tunaona hapa Hezekia alimkumbusha Mungu, na kusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Mpendwa, tenda yaliyo mema machoni pa Bwana. Tenda yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Wacha turuke 5. Na tunaona yale Mungu ambaye alimtendea Hezekia. Hapa 5 inasema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya, siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Tena nitazidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona yale ambayo Mungu alimtendea Hezekia. Aliweza kumponya akamzidishia miaka. Bwana Yesu asifiwe. Alimzidishia miaka ikafika ngapi? 15. Si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. So mpendwa, tembea katika kweli. Mambo yako ambayo unafanya yawe ya kweli. Nibaki na dakika kidogo, acha nimalize. John 14:3. John 14:3. John 14:3. Inasema, basi mimi nikaenda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena nitawakaribisha kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami nitaendako mwaijua njia.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijua njia? Nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, Tomaso alikuwa anaongea maneno, Mungu akamjibu. Alikuwa anasema ya kwamba yeye ajui mahali ambapo wanaenda. Yesu akamjibu yeye ndiye njia. Yesu ndiye njia ya kweli. Mpendwa, njoo kwa Yesu akufunze jinsi ya kutembea katika kweli. Mrejelee Mungu. Tunamalizia Psalms 86, naomba tusimame. Psalm 86 inasema,
Yes, asante Yesu.
Psalm 86, Psalm 86, tusimame, tusimame.
Amen.
Psalm 86 inasema,
Amen.
unifunze njia yako, nitakwenda katika kweli kweli yako. Moyo wangu na ufurahi kulicha jina lako. E Bwana, unifunze njia yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende mbele za Mwenyezi Mungu, ambie tu Mungu akufunze jinsi ya kutembea katika kweli. Baba, ninakuinua, ninakutukuza.